Tukaingia ndani tukamkuta amelala akiwa ameisha fariki.
Basi kucheki tukaona povu. Sasa kulikuwa na giza, nikafika wamewekewa pamba, nikawasha simu yangu nikamulika, kumbe ni povu linapanda.
Pombe sio mbaya, ni chakula. Chakula na chakula inatakiwa ule.
Mtazamaji wa Tesha Eye, hapa tupo katika mtaa wa Longdong, kata ya Sokoni jijini Arusha. Tumefika hapa mara baada ya mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa zaidi ya miaka 40 afahamikaye kwa jina maarufu kama Mzungu amekutwa amefariki dunia nyumbani kwake, ambako inaelezwa siku 3 nyuma ndiyo siku ya mwisho alionekana mtaani, lakini baada ya kutoonekana watu walitia shaka na baadaye wakavuka ukuta huu wakaja wakakuta akiwa ameshajilaza kitandani akiwa amefariki. Na inaelezwa alikuwa anaishi peke yake katika nyumba hii yenye vyumba zaidi ya vitatu, kwani mke wake na watoto walishaondoka kipindi cha nyuma kwa zaidi ya miaka 4-5 iliyopita. Mimi ni France Alfred Simon Sengelela Teresia Tesha, na hii ni Tesha Eye.
Mimi ni Mohamed Shabani Sama, balozi shina namba 24. Majira ya saa kama saa 2 hivi alikuja kijana mmoja akaniuliza fulani yuko wapi? Nikamwambia toka jana hata mimi nilikuwa namuulizia. Akasema basi hata mimi sijamuona. Ikabidi nikamwambia aruke geti aangalie, tumuangalie. Baada ya kuruka geti tukakuta mlango wake uko wazi. Tukaingia ndani tukamkuta amelala akiwa ameisha fariki. Kama hivi mlivyokuja mnamuona hapo. Anaitwa Nicodemus Shirima. Miaka siwezi, labda kwenye 40 na kitu hivi. Ni kijana ambaye alioa wakatengana na mke kama miaka 4-5, akiwa anaishi peke yake. Hana mtu mwingine ambaye alikuwa anaishi naye humu ndani. Mara ya mwisho ni kama siku 3 tu hivi alionekana. Baada ya jana na leo ndo tukawa tuna jaribu kupita pita kuangalia zile sehemu alizokuwa anatumia kunywa pombe. Kwenye kupika sasa siwezi nikaelewa kwa sababu hana mtu anayempikia. Kama yeye mwenyewe alikuwa anapika, labda sasa hivi tutaangalia tuone labda kuna jiko au chungu.
Mimi naitwa John Ignas Tesha. Naishi maeneo ya hapa, ni jirani yake na huyu. Huyu namfahamu siku nyingi, anapita pale dukani kwangu, lakini akipita yuko njui amelewa. Sasa juzi juzi hapa nimeona hali yake ni mbaya, yaani sio kwamba anaumwa, yaani anapepesuka. Kuna mama mmoja ambaye anakanga ndizi pale, anampa ndizi moja anashindwa kuimaliza ndizi hii moja, hamalizi. Sasa nikapata nikamwambia kwamba huyu mtu tusipomwangalia huyu ana siku nyingi atakata moto kulingana na hali alionayo. Sasa leo nakuja ninaambia bwana, yule mtu ameshafanya, ameshakata moto. Ndio nakuja sasa hivi hapa. Tukiingia hapo ndani kumwangalia, tayari hali ya hewa huko ndani nzito, na maana amekufa siku 2 au siku 3. Basi kucheki tukaona povu. Sasa kulikuwa na giza, nikafika wamewekewa pamba, nikawasha simu yangu nikamulika, kumbe ni povu linapanda. Kwa hiyo hali ndio hiyo. Mazingira nyumbani kwake kuko shangala bagala, hakujakaa vizuri, kwa maana mke wake ameondoka na watoto wamemtoroka kulingana na hali yake. Kwa hiyo kumekaa kaa tu ovyo ovyo tu. Kwa kweli hapo sijui, lakini ninachohisi ni kwa sababu ya ulevi, ndio maana mke wake amemwacha. Kwa maana ulevi wake ulikuwa ni wa kutisha. Yaani unakuta saa 2 yuko yaani ameshalewa, yuko tu amekaa mahali ametulia. Pombe ikipungua kidogo anaenda kunywa tena, anaenda kuongeza tena. Ina hilo inachangia ni kutokula. Kwa maana wewe kama ndizi moja huwezi kumaliza, hapo akipombe unaenda kunywa pombe ya kutosha. Sasa hii ni hatari hiyo. Kwa hiyo hii tukio ambalo limempata la kifo chake ni kwa sababu ya kutokula pia. Kwa maana angekula vizuri huenda angeendelea. Ushauri wetu kwa sababu aliyekufa ni Mchaga mwenzetu, Kwa kweli pombe tupunguze, na ikiwezekana tuache kabisa, na kama unaenda kunywa hakikisha umekula.
Pombe sio mbaya, ni chakula. Chakula na chakula inatakiwa ule. Mimi nikiangalia mazingira aliyoyatengeneza mzungu ni mazuri sana, hamna mwingine anaweza akafanya mazingira haya, lakini ni pombe. Akaingia tamaa, alishaoa, alikuwa na mke hapa nyumbani, mke akaondoka, lakini kuondoka kwake yeye ndo alitengeneza mazingira ya kuondoka mke wake, sawa. Lakini kila mtu anakunywa pombe, lakini anakula. Lakini ukiangalia kwa mazingira ya huyu mzungu hapa nyumbani ni maisha mabovu, mazingira mabovu sana. Huwezi ukajenga nyumba alafu ukamfukuza mke alafu leo unafia ndani mwenyewe, chakula hamna. Kwa maana akija mazingira haya hapa nyumbani, chakula anapata wapi? Anakipata wapi chakula hapa? Na kama hujatengeneza mazingira ya kupata chakula, ukaacha kodi ya nyumba ndani, hiyo chakula unaipata wapi? Maisha ya binadamu ni ya kwenda kutafuta ili upate, ili uache kodi ya meza mezani. Lakini kama hujaenda kutafuta, kama ukizunguka, kila unayekutana naye akakwambia naomba jero au naomba buku, si atakupa hela? Si utakunywa? Ukishakunywa chakula unapata wapi? Ni mazingira ya kutengeneza kwa sisi kwamba hivi huyu anayenipa na mimi niwe naye kwenda kununua chakula. Maisha alivyo mzungu ni maisha mabovu, na ni kijana wangu mimi ndo nimemjengea nyumba mpaka hapa saizi alipokuwepo, lakini amekufa mazingira mabovu.
Labda ulishai kumshauri huko nyuma, labda
Nilishamshauri sana, nampa ushauri, saa nyingine ananiambia nipa hata hela ya kula, nampa.
ulishai kumshauri labda achukue mke mwingine,
Mke ukiangalia maisha ya mzungu ni wake wawili anao saizi. Si ana mke wa kwanza, ana wa pili, wamezaa wote, si ana watoto wawili wote si wameondoka.
wote akaondoka. Na sababu ya kuondoka ni ulevi wake, sio?
Ulevi. Lakini ni kutengeneza mazingira, kutengeneza mazingira. Usifikirie mke akiondoka ujue kuna sababu. Na familia inajengwa, sawa, inajengwa na ndugu. Leo nimegombana na kaka yangu, ndugu yangu, inabidi nipate upatanisho kwanza ili tuyatengeneze, ili kabla ijanifikia mimi kufa mimi ukute ndugu amejaa hapa. Sasa kama umegombana na ndugu, unategemea kwamba unatengeneza mazingira gani?
Ndugu zake wakogo wapi labda?
Ndugu zake ndio imebaki sisi sasa, akiwepo balozi ndo ndugu yake.
Huko Chagani?
Uchagani tutampeleka,
Ndugu zake ni wapo Chagani au wapo wapi?
wapo na mwingine kuna mjomba wake yupo.
Kuna ndugu yake kuna mamlaka
Vijana wake tutamleta,
anakuja.
vijana wake tutamleta. Yuko hapo nani, yuko hapa mlimani hapa.